Hizi ambazo zimekuwa kichocheo kikubwa katika uzalishaji kwa kutuwezesha kutoa mazao kutoka vijijini na kufikisha katika masoko kwa wakati. Kabla ya hapo hali ilikuwa ni ngumu mno, na huku kwetu mvua ni nyingi, barabara hizi zinakuwa hazipitiki.
Achieved a lot. We had more than 160 kilometers, and to see that now also how busy the road is, is of course exactly what we wanted to achieve. It will help to bring the products closer. And then, as I said, in the maintenance, that is the challenge at task. I think there were some very good elements established during the policy dialogue that was held with the government and the different partners, with the governance structure. And I think there was a good setup also how to keep the maintenance. So if the funding is sustained, then the sustainability of everything is guaranteed, and we're very happy to see that. But thank you so much for the warm reception, and I'm very happy to be here for the inauguration. Thank you.
Mimi naitwa Engineer Claver Mwinuka, ni mratibu wa mradi wa AGRI Connect kutoka TARURA. Pia nimekuja kwenye sherehe kuhakikisha pia TAMISEMI kama wizara yetu, wizara mama. Sisi tumekuwa tukisimamia kama TARURA, tulikuwa tukisimamia huu mradi toka ulipoanza mwaka 2018 na mpaka sasa hivi almost kwa muda wa miaka kama 10 mradi ndio project inaendelea. Mradi huu ulikuwa na thamani jumla milioni 113, bilioni 113. Na ukiwa utekelezwa kwa utekelezaji wa ujenzi wa barabara wa kilomita 160 kwa nchi nzima, lakini pia unatekelezwa katika mikoa mitano: mkoa wa Mbeya, mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, mkoa wa Ruvuma pamoja na mkoa wa Songwe. Pia katika hizo mikoa imetekelezwa katika halmashauri 9 hiyo miradi. Hapa tulipo kuna mradi wa Lugoba na kuna miradi miwili ambao mmoja ulikuwa ni kilomita 7.2 na mradi mwingine wa kilomita 5. Huyu miradi imechaguliwa kama sample ya miradi mingine yote ambayo imeshakamilika na pia mingine bado inaendelea kutekelezwa.
Faida yake ni nini kwa wananchi?
Miradi hii ina faida kwa wananchi kwa maana ya kwamba inarahisisha ufikishaji wa mazao kwenye maeneo ambayo yanapaswa kufikishwa kwenye maeneo ya masoko, pia kwenye viwanda ambavyo vimekuwa vimeandaliwa kwa ajili ya kuprocess ili viwanda hivi mazao yale yaweze kupata soko zuri yanapoenda kuuzwa. Mradi umekamilika, miradi yote ambayo imekamilika iliyofadhiliwa na EU itaendelea kutengenezwa na TARURA kwa kutengewa fedha kila mwaka ili iweze kudumu. Na lengo hasa ni kuhakikisha kwamba miradi hii inatoa huduma endelevu kwa wananchi ambao walikuwa wametarajiwa kupewa hiyo huduma.
Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe ambaye angeweza kufika hapa ila kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wake amenituma mimi kufika hapa kufungua kwa niaba yake. Kwa hiyo leo tumeifungua hii moja ya barabara, lakini leo ndio siku ya mwisho ya utekelezaji wa mradi wa AGRI Connect, mradi ambao umefanyika nchini kwa miaka mitano tangu mwaka wa fedha 2019-20 mpaka mwaka wa fedha 2024-25. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali ya Umoja wa Ulaya ambao walitupa fedha za msaada kwa maana ya grant za euro milioni 100 sawasawa na kama milioni 265 fedha za Kitanzania ambazo zimetumika kwenye ujenzi wa barabara kilomita 166, lakini na katika maeneo mengine ya kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo. Na barabara hizi ndizo zimekusudia hivyo kumsaidia mwananchi wa kawaida kutoa mazao yake shambani mpaka kumfikisha kwenye soko la uhakika, lakini vile vile kuto kuuza mazao kama yalivyo, badala yake kuyaongeza thamani ili mkulima aweze kupata bei iliyo bora zaidi kuliko kuuza kitu kikiwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio kazi nzuri waliofanya ndugu zetu wa Umoja wa Ulaya kutusaidia na kushirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anawashukuru sana. Tunaamini mradi huu sio wa mwisho Kushirikiana kati ya Umoja wa Ulaya na Tanzania. Ninaamini hii ni mwanzo. Kwa hiyo bado tunahitaji ushirikiano wa kimisaada uendelee, lakini na sisi tuwaahidi kwa hiki walichokifanya, bado kama serikali tutaendelea kuthamini mchango mkubwa walioutoa na kuvitunza vyote ambavyo wamevitoa kwa niaba ya wananchi. Kama alivyosema meneja wa TARURA, barabara hizi zitaendelea kutunzwa na TARURA kwa maana ya kuwekewa fedha za matengenezo ya mara kwa mara kila inapohitajika. Lakini maeneo walioishia TARURA wataendeleza mbele zaidi ili kuongeza mtandao wa barabara ndani ya nchi yetu kwenye miradi ya AGRI Connect ili iendelee kuleta tija zaidi kwa wananchi. Kwa hayo ni mambo ambayo nina uhakika sisi kama serikali tutaendelea kuyafanya.
Kwa jumla manufaa ni makubwa sana kwa ajili ya barabara zetu hizi ambaye kuanzia hapa kwenda Bugoba na nyingine inazama kwenda Lutete Masebe kule chini. Kwa ujumla tumepata wakulima, tumepata manufaa makubwa sana kwa ajili ya usafirishaji wa mazao ya chakula na mazao ya biashara vile vile. Zamani ilikuwa ni tunapata shida sana tukisha andaa mazao yetu kwa ajili ya kuyasafirisha, barabara zinakuwa chafu sana na mashimo makubwa sana, lakini kwa sasa hivi ni raha mtupu.
Kuhusiana na hii barabara yetu ambayo kama serikali imetutengenezea hii barabara, tumepata manufaa makubwa hususani kupitia kilimo. Wakazi wa huku tunalima maparachichi, kahawa, migomba na chai. Lakini huko nyuma baba yetu haikuwa rafiki. Kwa saizi tunapolima mazao tunasafirisha kwa raha pasipokuwa na shida yoyote. Wanunuaji wanafika kwa sababu ya miundombinu ya barabara imekuwa vizuri, lakini kipindi cha nyuma barabara ilikuwa ni ya tope, hata tukilima mazao kuyasafisha ilikuwa shida, hususani kwenye kilimo cha ndizi.
Sasa imekuwa rahisi, unakuta vijana wanabeba ndizi kwa kutumia pikipiki, wanabeba ndizi kwa kutumia baiskeli kwa urahisi. Wakati wa mvua walikuwa wanapata shida sana, kwa sababu kunakuwa na matope sana katika wilaya ya Rungwe, na kama jinsi tunavyoifahamu wilaya ya Rungwe kwamba ni wilaya ambayo ina mvua nyingi. Sasa kipindi cha mvua kwa kweli uchumi wetu ulikuwa unadorora, ndizi zilikuwa zinaoza mashambani, mahindi tunapokuwa tumevuna kutoka mtoni na kuvusha kwenye barabara tulikuwa tunapata shida namna ya kusafirisha.